Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, viongozi wa chama na serikali na ndugu wananchi. Mheshimiwa Rais, siasa zetu zinategemea furaha za wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, siasa za taifa letu zinategemea na furaha za wananchi wetu. Siasa zetu, Mheshimiwa Rais, zinategemea mashauriano baina ya serikali na wananchi. Mheshimiwa Rais, siasa za CCM zinategemea maendeleo unayoyashusha kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri shahiri kwa wananchi wa kawaida, Mheshimiwa Rais, kwa wanyonge, Mheshimiwa Rais, kwa wakulima na wafugaji, kwa wafanyakazi na makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii. Mheshimiwa Rais, kwa wananchi wanaoishi vijijini na kwa wananchi wanaoishi mijini. Mheshimiwa Rais, wewe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mkombozi wa makundi yote haya mbalimbali katika jamii. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtetezi wa wanyonge. Mheshimiwa Rais, wewe ni msikivu kwa Watanzania wote. Ulipokuja na 4R, maana yake ulitutaka sisi wasaidizi wako tusikilize wananchi, tufanye mashauriano baina yetu pale ambapo tunataka kutekeleza mambo mbalimbali katika jamii yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri mbele yako, serikali yako unayoiongoza imeleta mageuzi makubwa kwa kuwekeza kwenye miundombinu ya kiuchumi na miundombinu ya kijamii. Mheshimiwa Rais, katika mamlaka za serikali za mitaa kote nchini umefanya uwekezaji mkubwa katika kila kijiji, umefanya uwekezaji mkubwa katika kila kitongoji, na hii ndio sababu kila unakopita katika eneo la taifa letu hili wananchi wanajitokeza kwa wingi kuja kukulaki. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais umeongeza mapenzi. Mheshimiwa Rais umeleta matumaini kwa wananchi waliokata tamaa. Umenyanyua imani yao kwako Mheshimiwa Rais. Umenyanyua imani ya Chama cha Mapinduzi na kuongeza uhai wa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wetu wa Tanzania hii. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Ifakara ni moja ya maeneo wanufaika wakubwa wa miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais umetuelekeza tuilete hapa Ifakara. Mheshimiwa Rais, miradi ya kimkakati ya ujenzi wa miundombinu, maboresho ya miji, kutoa vijiji kupeleka kwenye miji na kutoa majiji kuyasogeza mbele, kuyajenga manispaa kuwa miji. Manispaa, maeneo letu hili la Ifakara ni wanufaika wakubwa katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, kila mwakilishi wa wananchi, kila unakopita, anaposimama anazungumza mambo makubwa uliyoyafanya katika jamii, uliyoyafanya katika vijiji na vitongoji, uliyoyafanya katika miji na majiji. Na hii imedhihirishwa na waheshimiwa wabunge watatu katika maeneo haya, mbunge wa Ulanga, mbunge wa Ifakara na mbunge wa Mlimba. Wote wameeleza mambo makubwa ambayo yamegusa kila mwananchi katika maeneo yao. Mheshimiwa Rais, manufaa ya uongozi wako yamegusa vijiji, yamewagusa wananchi wa kawaida kabisa, na ndio sababu watoto wananufaika na serikali yako. Leo hii wananchi wa maeneo haya wananufaika na elimu bure, hawana shida tena ya kupeleka watoto shule. Ilipokuwa elimu bure darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, wazee wengi walishindwa kusogeza watoto wao kidato cha 5 na kidato cha 6. Nitoe taarifa mbele ya wananchi hapa, unatoa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya elimu bure. Mheshimiwa Rais, faida hii inawapata wananchi wa Ifakara, faida hii inawapata wananchi wa Kilombero na maeneo mengine ya Ulanga na maeneo mengine katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri, elimu bure imeongeza Kiwango cha ufaulu cha watoto wetu kimeongezeka kwa asilimia kubwa, na wanufaika wakubwa kama nilivyotangulia kusema ni wa maeneo yetu haya, maeneo ya Ifakara, maeneo ya Ulanga na maeneo mengine ambako wananchi wengi wanakutegemea wewe, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, uliniagiza wakati unaandaa mpango wa kuboresha majiji na miji, ukasema kiwango cha fedha ulichokitenga ulikitafuta wewe mwenyewe tukilete hapa Ifakara. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwa wananchi wa Ifakara. Umenielekeza mchakato wa ujenzi wa soko jipya, soko la kisasa hapa Ifakara uanze mara moja. Umetuelekeza TAMISEMI tulete zaidi ya bilioni 5.6 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa kabisa. Lakini haukuishia hapo, ukasema unataka kuona Ifakara ikibadilika kwa kasi kabisa. Ukatuelekeza TAMISEMI tulete zaidi ya bilioni 4.10 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mabasi ya kisasa kitakachojengwa hapa hapa Ifakara. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Sijawasikia. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo. Maboresho ya miji ukaelekeza yaende sambamba na ujenzi wa barabara za kisasa, na wanufaika wakuu ni wananchi wa Ifakara ambao wanaangukia katika miji 45, na fedha hizi tayari umenikabidhi ili zishuke hapa Ifakara tuweze kujenga kilomita 4.10. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa ajili ya kazi kubwa hii ambayo ameifanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, eneo hili la mkoa wa Morogoro ni waathirika wakubwa wa mafuriko. Wakati mafuriko yameibuka, ulinituma nije maeneo haya, nije nijionee, na ukanikabidhi fedha nizilete kwa wananchi ili kuboresha madaraja na ujenzi wa barabara mbalimbali ambazo fedha hizi ulitoa wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Naomba nikupe taarifa, kule Malinyi kulikatika kabisa. Wananchi wa Malinyi hawakuwa na uwezo wa kuja katika maeneo mengine kupata huduma za kijamii. Ulinielekeza tupeleke zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa daraja linalounganisha Malinyi mjini na Malinyi vijijini. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, TARURA wamekamilisha ujenzi wa daraja hili na tayari wananchi wanaendelea kulitumia daraja hili. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa pia, kule Ulanga kulikatika na kata tatu zilikuwa hazina uwezo wa kutembea kwenda kupata huduma mbalimbali za kijamii. Mbunge wa jimbo la Ulanga anayewapigania wananchi wake amesimama hapa na kueleza namna ambavyo umeweza kuwashika mkono wananchi wa Ulanga. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwamba daraja kiunganishi la muda ulioniagiza na kunikabidhi milioni 300, daraja hili sasa limekamilika na wananchi wa Ulanga wanaendelea kulitumia. Mheshimiwa Rais, mbunge wa Ulanga ameomba daraja la kudumu katika eneo hili, na mimi naomba nichukue fursa hii kuwaelekeza TARURA kama ambavyo umenielekeza Mheshimiwa Rais kwenda kufanya upembuzi yakinifu ili tuweze kufahamu kiwango cha fedha kinachotakiwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili, na kupitia kwa fedha za dharura ambazo Mheshimiwa Rais umeelekeza tuzipate zaidi ya bilioni 200, tutaleta hapa Ulanga kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu ili wananchi waweze kutoa mazao yao kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yako inaongoza kwa mikakati ya maridhiano kama ambavyo umetushauri. Lakini Mheshimiwa Rais umeelekeza hautaki ushuru wa kubambikia watu, hautaki ushuru wa kuonea watu. Moja ya changamoto kubwa ambayo wananchi wa maeneo haya wanakutana nayo, nimefika hapa si mara ya kwanza, nimekwenda Ulanga, nimekwenda na maeneo mengine. Moja ya changamoto kuu ya wananchi hawa wa Ifakara ni tatizo la ushuru. Moja ya changamoto kuu inayokumba wananchi hawa ni tatizo la ushuru. Mheshimiwa Rais, nimepokea maelekezo yako. Umenitaka leo hii jioni nikae na wakurugenzi wote wa halmashauri wa mkoa huu wa Morogoro Umenitaka nikae na wawakilishi wa wananchi, wenye viti wa halmashauri na mamea, ili kwa pamoja tukae chini tuzungumze kuhusu tatizo hili ambalo linawakabili wananchi katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kumwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Naibu Katibu Mkuu Bwana Mtwale. Nichukue fursa hii kumwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Morogoro kuniandalia kikao hiki leo saa 10 kamili pale Morogoro, ili tuweze kukaa pamoja na wawakilishi wa wananchi na kuona namna gani tunakwenda kulitatua tatizo hili. Mheshimiwa Rais, umesema hutaki dhuluma kwa Watanzania, na huu ndio msingi wa serikali yako, na mimi kama msaidizi wako nitatekeleza maelekezo yako yote ambayo yanaongoza serikali yako kukaa na wananchi pamoja, ili tuweze kuleta furaha kwa Watanzania wote wa vijijini na mijini, ili wafurahie serikali yako unayoiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa umeimaliza. Tunatambua Ulanga wamesema wana changamoto ya wananchi kulipwa fidia, wananchi ambao wamepitiwa na eneo la msongo wa umeme. Mheshimiwa Rais, naibu waziri wa nishati amenithibitishia umemwelekeza naibu waziri wa nishati atoe takriban bilioni 4 ili wananchi ambao wamepitiwa na eneo la msongo wa umeme waweze kulipwa na kufidiwa, fedha hizi ziende kwao. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa, mpaka hapa tumesimama zaidi ya shilingi bilioni 2 zimekwisha tolewa kwa wananchi kule Ulanga, na kiwango cha bilioni 2 zilizobaki, naibu waziri wa nishati amenithibitishia fedha hizo zitakwenda kulipa fidia kwa wananchi kule Ulanga. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha, ulipokuwa umeketi hapa kulikuwa na bango la mwananchi mmoja wa Namawara, kijiji cha Namawara, kitongoji cha Namawara, akilalamika wananchi kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga, kwa ajili ya ujenzi ya nyumba ya walimu. Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kumwelekeza mkuu wa wilaya kufuatilia sakata hili mara moja na kuchukua hatua. Taarifa tulizonazo ni kwamba fedha hizi ambazo wananchi wamechangishana kwa ajili ya kujenga nyumba ya mganga na nyumba ya mwalimu zimetumika kujenga nyumba ya mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hilo. Sasa natoa maelekezo mwenyekiti wa mkuu wa wilaya kufuatilia sakata hili, na ndani ya wiki 2 uniletee taarifa ya kushughulikia swala hili mara moja na kuchukua hatua za kisheria mara moja. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kilombero wana hamu kubwa ya kukusikiliza. Umati huu mkubwa, wake kwa waume, watoto kwa vijana, wamefika hapa kwa ajili ya kukusikiliza, na Watanzania waliopo kule wako hapa kwa ajili ya kusikiliza, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais, na tuko tayari kupokea maelekezo yako.
Nawashukuru sana. Naomba tukae. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri na ujumbe wote wa wasaidizi ambao nimefuatana nao, katibu tawala wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa,